Hello baby.
Brown, nimekwambia usinitafute. Nimeamua kutubu sasa hivi. Huu ni muda wa kuishi na familia yangu. Hebu niachie niishi na familia yangu kwa usalama na amani.
Sa nakuelewa, si kama
Brown, nimekwambia usinitafute, unanielewa? Hebu niache.
basi, lakini ungenipa japo hata nafasi na mimi.
Nadhani unielewe. Nishakwambia sasa hivi naamua kukaa na familia yangu kwa salama na amani. Niachie, usiniweke roho yangu juu.
Lakini basi halo. Halo.
Ina maana umetoka nyumbani umeamua kuja kukaa hapa. Na unaweza ukaniambia hapa unafanya nini? Mimi nafahamu kinachokusumbua. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nilifanya makusudi. Tia dawa ndani ya juisi alafu nikakupa ukanywe. Na hapo ndipo ulipoanza kuona mabadiliko. Mpaka hapo ushajua kwa mimi ndo sababu ya kutoka kwa mimba yako. Hivi, Amina. Hivi wewe kwa nini akili yako inashindwa kufikiria mambo kwa upana wewe? Eh? Shida yako kuwa na mtoto tu. Haijalishi kuwa utampata kupitia mazingira gani. Sasa sikia, ukiendelea kuishi na mawazo ya kuamini mpenzi wako huku ukionyesha ishara za kimapenzi, kuhakikisha jambo hili baba atakapokuja ni lazima nimwambie. Ndio. Haijalishi kuwa nitakuwa na makosa yangu, lakini ni lazima nimwambie kila kitu kinachoendelea baina yangu mimi na wewe, pamoja na yale yote ambayo anayoyafanya mama. Alafu yeye sasa ndo atakaa, atafikiria, atajua namna gani vya kuamua. Na kama ni adhabu, basi kila mmoja atasubiria adhabu yake.
Lakini kaka,
Niache.
Sije ukamwambia baba juu ya hili.
Sidhani kama unaweza kujirekebisha kwa ghafla kama hivi.
Naomba uniamini. Na pia nipo tayari kufanya chochote kile ambacho unachokitaka.
Sawa, unaweza ukafanya ninachokitaka, si kwa sababu unanipenda.
Kaka, kama hutaki kunielewa juu ya hili, naomba unipe uhakika ili nijue nachukua maamuzi mwenyewe binafsi.
Sasa unataka kuchukua uamuzi gani?
Najua mwenyewe.
Wewe basi sawa. Unajua mimi nilikuwa nahitaji unifahamu tu kitu gani ambacho nakilingania kwako. Lakini madam umesema hivyo, basi mimi sitomwambia tena baba. Kwa relax, sawa.